Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, unayemwona mbele yako hapa ni dereva wa basi la Namungo. Moja kati ya nafasi ambazo watu huwa hawazizungumzi, lakini pengine ndo nafasi muhimu zaidi, kwa sababu bila hawa ina maana timu hautaiona. Kama wewe ni mkazi wa Kagera, basi hautaiona Namungo Kagera. Kama mtu wa Dodoma jiji, hautaiona Namungo ikicheza na Dodoma. Bwana kwema?
Kwema kabisa, vipi tu?
Bwana fresh fresh. Majina
Kwa majina naitwa Pilot Ngulamba.
Pilot.
Jeshi la mtu mmoja hilo.
Bwana, hiyo nimeipenda.
Pilot Ngulamba, jeshi la mtu mmoja.
Kwa Pilot Ngulamba.
Yes.
Bwana, kwanza hongera bwana, kazi zenu.
Asante. Bwana, zina changamoto. Changamoto tena za kibabe mno.
Kazi za kibabe
sana. Sana, yani ile sio wavulana, ile ni kazi ya wanaume.
Kazi ya wanaume.
Sio wavulana. Hao katakata kuni sijui na nini na nini wanatuliaga huko pembeni, wanatuacha sisi tunafanya kazi.
Wanafanya kazi zenu.
Yes.
Pilot Ngulamba.
Mimi hapa.
Bwana, Pilot Ngulamba, madereva mmekuwa na stori nyingi sana ambazo pengine sisi hatuzisikii, lakini watu tunatamani kuzisikia kutoka kwenu. Kwako ruti gani ambayo ukisikia hii ruti mechi inayofuata labda tunaenda mkoa fulani, kwako ruti gani ambayo ni ngumu sana?
Bwana, mimi kwa uzoefu wangu, yani sasa hivi kama ni mgonjwa unaweza kusema ni chronic. Umeona? Yani sugu vibaya mno. Sasa hivi sindano za matako sichomi. Nachomwa sindano za mikono tu kwa sababu ya sugu. Sababu nikikupa ruti mfano location inasema kwamba baada ya mechi Ruangwa natakiwa, yes, baada ya mechi Ruangwa natakiwa to survive yani safari ya mfano Kigoma. Anyway, yes. Asa kama Kigoma unaulizwa wewe kama dereva, bwana mzee baba, sisi tunafanya mazoezi yetu ya mwisho ya kulikava jioni. Hiyo usiku tunataka tutoke saa ngapi? Ila sasa kwa mimi narudisha kumbukumbu kwenye kichwa changu sasa. Hivi kutoka Ruangwa mpaka Kigoma kilomita ngapi? Nikigugo pale nikiangalia mzigo wake, naambia wanangu hapa tunatakiwa tutoke saa 6 usiku. Kwa hiyo saa 6 usiku inawezekana kwamba nisipate hata usingizi hata kidogo. Ndo naianzia safari ya 6 almost mpaka saa 12 mimi Dar es Salaam nishapita. Yes. Afu hiyo Dar es Salaam chai Morogoro, chakula cha mchana and so on, inategemea. Tunaweza tukapiga Dodoma hapo sasa tunaangalia bwana pumzika kidogo hapa angalau masaa mawili matatu tuendelee kuminyana. Na sio kuna unalalaje bwana? Mimi kuna siku nishalipaga guest au sio bwana shilingi 25,000 alafu bahati mbaya nimeenda kujisaidia tu na kuoga maji. Mbona bonge la changamoto hiyo?
25,000 wamelamba.
Washachukua sasa, ningejua mimi ningeingia tu kitaani hapo afu nikaenda kujisaidia nikaenda kwa 500, lakini nikasema Siwezi kwa sababu muda wote nafikiria safari.
Usingizi sasa.
Sasa hawa raia ili wafike salama, yani inabidi mimi kichwa changu kiwe na utuvu.
Sawa sawa. Bwana, kumekuwa kuna story nyingi sana hasa mnapoenda kucheza viwanja vya ugenini.
Yes.
Wakati tuko Rujewa tuko naambiwa bwana EF, watu wanasema bwana hili daraja watu wakipita tu hapa hii ngoma imeisha. Au Mbeya pale juu juu inapita reli chini pale karibu Mbeya pale. Sasa bwana watu wakikatiza tu hapa basi kudhidi ya Mbeya City au Prison au Ken Gold shughuli imeisha. Hizi story ushakutana nazo?
Hizo story ni nyingi, lakini sasa mimi sione kama zina ukweli. Unajua mpira wote uko kwenye pitch. Sawa? Ukishafika uwanjani ndo shughuli yote ilipo.
Kwamba hujawahi kukwepa njia kwamba bwana tusipite hapa.
Kukwepa njia yote ile milolongo tu. Si unajua tena adui yako ukitaka kumfumania sometimes wewe hujawahi kuona kwamba mtu kashaingia mpaka uwanjani akarudi reverse mpaka sehemu ya ku change room.
Okay.
Sasa ile yote ni mikwala tu sometime. Mnatishana tu.
Kumbe
Mikwala tu, mikwala. Sasa wewe unarudi nyuma nyuma afu mwisho wa siku unafungwa. Unamaanisha nini?
Wewe ushawahi kupiga hiyo reverse?
Mimi reverse sana tu, maana mimi ndo mwenyewe bingwa vitisho. Naambiaga wanangu Mungu mbele, kazi za watu zinafuata. Kwa hiyo tukishafika eneo la tukio mimi nasema niacheni mimi kama dereva. Mimi nitawafanyeni surprise fulani, nitawatisha wenyeji wetu au wageni wetu, tunaendelea mazingira mengine.
Ushawahi kuwapiga mkwala watu wakajaa wakaipaka kuja kufuata kwamba mwanangu hii nini?
Hiyo doubt mbona ziko sana hizo. Wasipitie mlango huo, akaambia mimi napitia hapa hapa. Huu si ndo mlango uliohalalishwa kwa ajili ya kupitia?
Na unapita.
Napita.
Okay.
Yani mimi nakwambia katika madereva ambao yani akili zao kidogo kama maana mimi chizi mpira. Sasa ninapopata matokeo na mimi na relax. Nikikosa matokeo yani mimi ndo naumia zaidi. So unajua hii nchi imetawaliwa na wabetiji. Sio wanakupenda kwa sababu ya timu yako nzuri. Akishakula pesa ya muhindi atakusifia. Akiliwa atakutukania mama yako pasipokuwa na misingi yoyote. Kwa Watanzania wengi Watanzania wengi wanachoshindwa kukijua ndio hicho sasa, kwamba wewe unavyoitukana timu hawajajua wamefocus kitu gani, afu wana mlolongo mkubwa sana kuhusu safari zao, lakini mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni miradi ya kutaka kutukana timu nyinyi sijui nini, matusi makubwa makubwa, ambaye hata kama akipata hiyo hela ya muhindi hajawahi kununulia timu hata katoni moja ya maji.
Okay. Bwana, hamjawahi kupita sehemu ukahisi labda hapa kuna vitu labda amepasuliwa nazi, sijui mayai visa na nini na nini?
Hivyo vitisho si ndio maana nakwambia viko vingi.
Ushakutana navyo?
Mimi nishaendaga Kagera nimekuta kuku sijui alichinjwa 100 wale vichwa na miguu pamoja na manyoya yako kwenye njia ambayo wewe unatakiwa ufanye nini? Upite. Na hamna wala nakwambia hiyo.
Ah, Nguramba basi Kagera hiyo.
Kagera. Mimi nikamwambia wanangu hapa na bahati nzuri nimewajenga kisaikolojia, tumeingia hapa tukatoka moja moja.
Mnaenda kuzima na Kagera Sugar. Okay.
Yes. Sasa wewe ugenini kweli umeenda kutoa drone.
Hiyo ilikuwaje wakati mnapita?
Mimi niwaambia tu mwanangu, mimi mwenyewe niko physical, yani tuache.
Yaani ilikuwaje wewe uko safarini, uko njiani alafu
No, tumeshatoka Mwanza, tumekuja Bukoba. Sawa, tuna mechi na Kagera Sugar. Wale hawana njia mbadala, yani ya kwenda uwanjani. Pale sasa kwenye eneo la tukio kilichotokea ndio tumekuta wa miguu ya kuku, sijui vichwa na manyoya yamemwagwa pale katikati ya barabara, yani kiasi kwamba hata wewe lazima utakanyaga tu.
kama vingapi?
Nimekwambia kuku hao hawana idadi. Sasa sijajua kwamba kama huko buchani
Sasa ilikuwa ni fresh au yani unaona kabisa damu damu
sio fresh nini, si vichwa vya kuku. Sio kuku, ni vichwa vya kuku, yani kuku waliochinjwa wakasambaza na manyoya. Nikamwambia wanangu, tunapita hapo hapo na tunapata ushindi. Lakini katika matokeo ya mpira si kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Si tulidraw ugenini.
moja moja.
Yes.
Da, aisee hatari sana. Bwana Nguramba, wewe unaonekana unaongea sana na wachezaji na unakaa nao pia muda mrefu. Hivi nani kwa wachezaji ambaye ni mungu mungu sana, yani kwenye maneno yake mawili hata salamu akikusalimia una sita kwanza za asubuhi unaangalia nje?
Mohamed. Huyo mtukutu sana Mudi. Huyu nani Meddie Kagere? Mimi namuitaga Mohamed yule.
Ah, okay.
Maga ametubadilishia kwa sababu tukimwambia tukirudi falsafa watu wa kusini, Medi Kimakonde ni maji.
Okay.
Sasa nikimwambia wewe mwenzetu sisi kwetu kule Msumbiji anawaka. So kwa hiyo yani huyo yani akikwambia neno moja ujue yeye unafiki huko kibao hapo.
Medi.
Huyo Meddie Kagere.
Okay.
Huyo mtata sana.
Bwana Pilot Nguramba, naambiwa kwamba wewe pia ni msanii.
Aya.
Sababu nikiona tu kwanza ulivyoweka ulivyotupia naona tattoo nini chain najua.
Sasa mwanangu mimi leo mbona kama nimekuja kimazoezi mazoezi. Mimi yani kwanza kwa uhalisia kama hivyo unavyotangaza tu kwamba bwana pilot, watu wanajua kimziki.
Okay.
Na mimi hata nikiwepo kwenye gari huwezi kunijua kwamba kama dereva.
Kwa nini?
Jinsi muonekano wangu, yani nikiwepo mimi unaweza unanichanganya, huyu ni bosi, huyu ni nani, kwa sababu kwanza sifa yangu kubwa ni dereva msafi wa ligi kuu ya Tanzania NBC.
Bwana, hebu rudia hiyo.
Hakuna mwingine.
Rudia tu ipate.
Dereva msafi anajua kutupia. Maana wengine wote unajua ukipiga mimi nimemwangalia wa Simba, nimeangalia wa Yanga, nimeangalia wa sijui, maana kuna vita nyingine ya madereva wa mawaziri. Yule dereva wa waziri wa fedha, na huku mimi si ndo bigi, mimi ni dereva wa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani mawaziri wote sisi wako chini yetu.
Kwa umemwangalia yule wa Singida naye ukaona.
Hamna mali mule. Hapa shughuli iko hapa. Wenyewe wanajua, wala sio kwamba naongea kinafiki, wenyewe wanajua kwamba dereva msafi wa ligi kuu, yani mwenye mambo yake ambayo ni jeshi la mtu huyu mmoja. Mimi nadhani nikakwambia survive yangu, hao wenyewe wana respect ya wanangu. Sometimes wanakwendaga wanachangana, oya wanangu, huyu mwamba katuwezesha si mpaka kufika hapa, kila mtu atoe 10,000 10,000.
Kwa nini? Kivipi?
Basi tu wasawa wana enjoy kwamba wanafika salama.
Okay.
Sio kwamba tuombee au tunaombea tupate maajali na nini, no. Yaani najua kazi yangu ni nini.
Okay.
Na hawa ili wafike, ili nchi hii iendelee kukusanya kodi, lazima wafike salama, wakacheze mpira na mambo mengine yaendelee.
Unaimba mziki gani? Hip hop, R&B?
No. Mimi mziki wangu wa Uswahilini kabisa. Mimi niko na kacha. Kacha unajua? Mchiriku.
Ah, unapiga mchiriku.
Yes, mimi mziki wangu wa Uswahilini sana.
Na una kibao chako, vibao vyako kabisa.
Vya kutosha tu.
Tupe kidogo.
Unataka ipi? Kwa sababu juzi tu hapa nimefyatua kidude kimoja hivi. Heshima ni kitu cha bure.
Hebu tupe hicho kidude hicho.
Heshima wala yuzi wala haiko gengeni. Nilianzaga kwamba heshima oh mama heshima ni kitu cha bure jamani. Heshima wala yuzi oh, haipo gengeni baba, haipo dukani oh. Ukiniheshimu mimi, mimi nitakuheshimu wewe.
Eti kama unifagiri mimi sikufagiri wewe. Hapa nini? PMTV tabaki kuwa PMTV na Azam TV tabaki kuwa Azam TV. Kwa hiyo heshima tuheshimiane kwamba kila mmoja anapokaa kwenye ikota yake hamjali mwenzake katika formula.
Bwana hatari.
Haya.
YouTube unaendaje hapo?
YouTube hapo meneja wangu mwenyewe anakuwa kama meneja Kandolo.
Wala kwamba umetisha sana ndugu yangu.
Meneja wangu mwenyewe kama meneja Kandolo, hata haeleweki sometimes.
Au sio?
Unakwambia unapiga kibao hapa bwana vipi? Mwanangu subiri kwanza. Maana mimi meneja wangu Kefa Mabala ambaye yuko kwenye tasnia hizi hizi.
Okay, sawa.
Alafu anashindwa hata kuipeg kitu kikaenda hewani.
Basi hilo tutamfikishia Kefa.
Basi inshallah inshallah.
Jambo la mwisho sasa, mchezaji gani ambaye unatamani siku moja kumdrive? Nenda natamani hii nikiwa naendesha mchezaji fulani awe nyuma huko.
Wa ligi gani?
Ligi kuu Tanzania bara ndio tunayozungumzia.
Sasa mimi wachezaji wote mimi sinawapenda tu. Yaani ni nchi nzima waliokuja kutafuta maisha na wenye riziki zao huku Tanzania. Mimi wote nawapenda tu niwaendeshe.
Au sio?
Japokuwa waliokuwa wengi wanasema wewe sasa hivi, nikamwambia mimi huku huwezi kunitoa kwa sababu niliko huku ni sehemu alikuwa nani Hashimu Ibwe. Kuna siku alishanigaga maneno ya shombo, wewe sisi tunataka tukuteke tukuweke Azam. Nikamwambia Azam huwezi kunileta kwa sababu pale ni aina ya wachawi wako wengi. Ukifanya kazi inawezekana ukapoteza maisha. Sasa huku mimi niko sehemu ambayo salama zaidi.
Utawala.
Utawala tena hauna vijidudu wala uambukizi.
Bwana shukrani sana kaka.
Basi nashukuru sana.
Poa poa.